Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunarejesha tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, tukiwa bado tuko ndani ya mlango unaozungumzia masala ya haidh, na ndani ya masala ya haidhi ndio vile vile kunazungumziwa masala ya nifas na ndani ya masala ya nifas vile vile kunazungumziwa masala ya istihadha. Alhamdulillah, jana tulizungumzia kuhusu nyakati za haidhi na vile vile tukazungumzia nyakati za nifas. Tukasema muda mchache kabisa wa mwanamke kupata haidhi ni siku moja na usiku wake, yani masaa 24. Na muda ambao kwamba wanawake wengi hupata haidhi ni siku 6 mpaka siku 7, na muda mwingi ambao kwamba mwanamke anaweza kuwa na haidhi ni muda wa siku 15, wala hakuna haidhi ambayo inaweza kuendelea zaidi ya siku 15. Vile vile nifas ni damu ambayo kwamba huja baada ya mwanamke kumaliza kuzaa, na muda mchache kabisa wa nifasi ni mara moja, na wanawake wengi hupata katika muda wa siku 40, na muda mwingi ambao mwanamke anaweza kupata nifasi ni siku 60, wala hakuna nifasi ya zaidi ya siku 60. Itakaozidi baada ya hapo huwa ndio istihadha. Leo tutazungumzia kuhusu at-tuhur, ambao kwamba ni tohara mwanamke anayolazimika kuipata, kama ambavyo analazimika kupata haidhi vile vile katikati ya haidhi mbili ni lazima kuwe na tohara. Wa aqallu at-tuhri baina al-haidhataini 15 yawman, wa aqallu at-tuhri baina al-haidhataini 15 yawman wala hadda li aktharihi. Uchache wa tohara ambao mwanamke anatakaniwa ni lazima apate baina ya haidhi mbili ama baina ya nifasi ambayo itakuwa imekatika, ili ipate kuwa ni tohara ni lazima iwe ni siku 15. Hii ni kumaanisha kwamba mwanamke anapoingia katika damu ya haidhi ama ndani ya kila mwezi ni lazima awe na siku 15. العفو، ما شاء الله، آنستون، شرفتون، ما شاء الله، كيف الأحوال؟
رخصة إن شاء الله.
لا إله إلا الله، رخصة حبيبي، بارك الله فيك، دعوة شاء.
استحضر.
Uchache wa tahara baina ya haidhi mbili ni lazima iwe siku 15. Ni kumaanisha kwamba ndani ya kila mwezi kama ambavyo ni lazima ama mwanamke hupata damu ya haidhi, vile vile ni lazima katikati ya damu mbili kuwe na siku 15 za lazima iwe mwanamke atapata tahara ndani yake. Kwa hivyo inapokuwa mwanamke amepata siku 15 za haidhi mathalan, kisha baadaye akatwahirika akaendelea kuwa tahara siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tano, siku ya saba, siku ya 10. Ikifika siku 10 kuanzia aoge baada ya kupata haidhi siku 15, akiona damu baada ya siku 10, hii ni kumaanisha kwamba bado tohara yake haijamalizika. Kwa nini? Kwa sababu tohara ambayo inapatikaniwa kwa muda mdogo kabisa ni siku 15. Kwa hiyo maadamu haidhi aliipata kwa siku 15, tumehakikisha kwamba zama za haidhi zimemalizika baada ya siku 15 ni lazima aoge. Na kwa bahati nzuri baada ya siku 15 akatwahirika, ikawa hana tena haidhi, ni kwamba sasa hii ni tohara. Kwa hiyo hii tohara ambayo kwamba ataipata kuanzia siku 15 za haidhi kumalizika, ni lazima tohara nayo ikamilishe siku 15. Ni kumaanisha kwamba lau ataona damu kabla ya siku 15 za tohara kumalizika, itakuwa damu aliyoiona bado haijahesabiwa kwamba ni haidhi, itakuwa ni damu ya fasadi, itakuwa ni damu ya istihadha. Kwa maana hiyo ni kwamba atakuwa bado anaendelea na ahkam za mtu aliyekuwa ni tahara, atajiosha na atajisafisha, na kama amefikia hadi ya kwamba afanye at-tahaffuz, arabtu, kujifunga, almuhimu awe ataendelea na ibada zake ambazo ni lazima Muislamu aendelee nazo. Baada ya hapo akishafikisha siku 15 za tahara, pamoja na kwamba siku 3 ama siku 4 zilikuwa ni damu, lakini siku za tahara zimekamilika siku 15. Baada ya hapo itakaokuwa damu nyingine itakuwa ni haidhi. Lakini kwa uchache siku za tahara ni lazima ziwe ni siku 15. Kama tunavyokariri mara nyingi kwamba masala haya ni masala mazito kidogo, lakini bitakriri yahsulu ta'thir. Ukikariri pengine yaweza ikapatikaniwa athari, unaweza ukafahamu mara ya kwanza ama mara ya pili. Wacha turegelee tena. Leo tunazungumzia kuhusu masala ya tahara ambayo ni lazima mwanamke awe nayo ndani ya kila mwezi. Tunaposema hivyo ni kwamba mwanamke anayekuwa anapata haidhi yake, maadamu mwanamke ana haidhi, basi ni lazima na tahara nayo aipate, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye atakuwa anaendelea na damu katika umri wake wote awe yeye ni haidhi tu. Hakuna. Sheria imetuwekea vipimo. Ikiwa mwanamke amepata haidhi ndani ya mwezi, ni kumaanisha lazima vile vile na tohara ipatikaniwe. Kama ambavyo tumejua uchache wa haidhi na ghalibu ya haidhi na wingi wa haidhi, leo tunazungumzia uchache wa tohara, kiasi kidogo kabisa ambacho kwamba mwanamke ni lazima apate tohara yake katika kila mwezi ni kiasi gani? Wanatuambia aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yawman, uchache wa tohara ambayo ni lazima mwanamke apate ndani ya kila mwezi, ama uchache wa tohara siku kidogo kabisa ambazo kwamba ni lazima zipatikaniwe katika tohara baina ya haidhi mbili ni siku 15. Hakuna tohara ambayo inakuwa chini ya siku 15. Tukitoa mfano, tumesema kwamba kwa mfano mwanamke amepata haidhi yake na ikawa haidhi yake imeendelea kwa muda mrefu, ambapo muda mrefu wa haidhi ni ngapi? Ni siku 15. Baada ya siku 15 zikimalizika, ikiwa mwanamke alikuwa anaendelea na damu, sasa ni lazima aoge, afanye mambo ambayo kwamba ni lazima Muislamu ayafanye katika ibada. Kwa hiyo kuanzia siku aliyooga, kwa bahati nzuri akawa yeye siku ya 15 fi'lan damu ilikatika, ikawa yeye yuko tohara. Sasa akaanza kuhesabu siku za tohara, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 15. Ikiwa imefikia siku 15, siku ya 16 akaona damu nyingine, tunasema kwamba naam, hiyo damu nyingine inaweza kuwa ni haidhi. Kwa nini iweze kuwa ni haidhi? Kwa sababu katikati ya tohara baina ya haidhi ya kwanza mpaka kupata damu ya pili siku 15 zimepatikaniwa. Na maadamu siku 15 zimepatikaniwa, tunasema kwamba siku 15 hizi twaziweka upande wa tohara, na baada ya tohara siku 15 kukamilika, kuna uwezekano wa mwanamke kupata damu nyingine. Kwa hiyo damu ile tunaiweka katika haidhi. Sasa turudi opposite upande wa pili. Mwanamke ameoga baada ya kupata damu yake ya haidhi siku 15. Kisha akaja akaoga akawa yuko tohara. Akaendelea na tohara siku ya kwanza, ya tatu, ya saba, ya nane, siku ya 10, 11, siku ya 12 akaona damu. Tunasema damu kama hii ina hukumu gani? Wanazuoni wanasema la, hii itakuwa ni istihadha, sio damu ya haidhi, bali itakuwa ni damu ya ugonjwa ambayo haikuziwi wewe kuswali wala kufunga. Kwa nini? Kwa sababu tohara siku zake hazikukamilika. Kwa nini hazikukamilika? Kwa sababu utasubiri tohara ije siku 15 na wewe umeendelea katika tohara mpaka ilipofika siku ya 11 damu imekuja. Kwa hiyo bado damu hii haijaweza kuwekwa katika damu ya haidhi. Itakuwa ni damu ya ugonjwa na ni damu ya fasad. Ni lazima ujitahirishe na uendelee na ibada zako mpaka siku ya 12, ya 13, ya 14, ya 15. Siku ya 16 kama bado damu inaendelea, ile ya kuanzia siku ya 16 sasa ndio utahesabu kwamba ile ni haidhi. Nataraji kidogo yapatikana patikana. Kwa hiyo tunalozungumzia hapa ni kwamba aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yawman, uchache wa tahara ambao ni lazima upatikaniwe baina ya damu mbili za haidhi ni lazima zipatikaniwe siku 15. Tulizungumzia jana masala ya nifasi, tukasema mwanamke anaweza akapata nifasi mara moja tu, akimaliza mara moja akajikuta yuko tohara.
Sheria inasema maadamu nifasi haiendelei kutoka, sasa wewe sheria inakulazimisha ni lazima uoge uendelee na ibada zako. Kwa bahati ikawa mwanamke ametohirika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tano, siku ya saba, siku ya nane damu nyingine akaiona, na yeye ni mzazi, damu yake ni ya nifasi. Ametohirika siku 8, siku ya 9 akaona damu. Damu hii ina hukumu gani? Twasema hii ina hukumu ya nifasi. Kwa nini tuipatie hukumu ya nifasi? Kwa sababu utahara wa mwanamke huyu haukuendelea siku ngapi? Siku 15. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha lau kuanzia alipotoa nifasi mara ya kwanza, kisha akapata tohara, akaendelea akaendelea siku 14, 15, siku 16, siku ya 17 akaona damu nyingine. Je, tuseme kwamba bado nifasi haijafikisha siku 40, kwa hiyo hii ni nifasi? Tusema la, hiyo sio nifasi. Kwa nini tusiseme ni nifasi? Kwa sababu huyu mwanamke amekaa na utahara kwa kiasi ya uchache wa tohara ambao ni siku 15 na kuendelea. Kwa hiyo maadamu damu yake ya nifasi imekatika kwa kiasi ya siku za tohara ambazo ni siku 15, damu itakayokuja baada ya hapo inakuwa ni haidhi sasa, sio nifasi tena. Huyu hukumu yake ni kwamba nifasi yake alimaliza. Sasa damu inayokuja ni kwamba itakuwa ni damu ya haidhi sasa. Lakini akawa amepata damu nyingine kabla ya kufikisha siku 15, tutasema ni istihadha? La, hatusemi kuwa ni istihadha, tutasema kwamba ni nifasi. Kwa nini tuseme ni nifasi? Kwa sababu nifasi inaweza kuendelea mpaka siku 40, bali inaweza kuendelea mpaka siku 60. Kwa hiyo maadamu iko katika mipaka ya nifasi, ikija ndani ya mipaka ya nifasi itakuwa bado iko na hukumu ya nifasi. Lakini leo nifasi itakatika, kisha kupatikaniwe siku 15 za tohara, baadaye ije damu nyingine, twasema masala ya nifasi yamemalizika, kwa sababu katikati ya damu ya kwanza na mpaka kuja damu ya pili kumepatikaniwa siku ambazo kwamba ni uchache wa siku za tohara. Kwa hiyo maadamu tohara imeingia katikati, damu nyingine ikija inakuwa na hukumu nyingine. Kwa ufupi hapa tunazungumzia masala ya damu aina mbili, nifasi na damu ya haidhi, ambao itatoka katikati ya mikakati ya nifasi na itatoka katikati ya mikakati ya haidhi, basi hiyo ndio damu ya istihadha. Nataraji inshallah itakuwa imefahamika, na kama kutakuwa na swala lolote, basi mlango wa maswala uko wazi. Aisha tunazungumzia aqallu tuhri baina alhaidhataini 15 yawman, uchache wa tahara baina ya haidhi mbili ni siku 15. Tayib, tukiuliza wingi wa tahara ni siku ngapi? Maadamu tushajua uchache wa tahara kwamba ni siku 15, sasa natuelezwe kuhusu wingi wa tahara. Tahara siku zake nyingi ni ngapi? Wanazuoni wanasema wala hadda li aktharihi, tahara kwa mwanamke haina mpaka. Hii ni kumaanisha nini? Ni kuonesha kwamba mwanamke anapopata hedhi yake kwa vipimo vya sawasawa kisha akatahirika, je, anatakaniwa mpaka siku ya ngapi awe na hedhi nyingine? Tunasema la, hakuna siku ya ngapi, yeye anakaa tu aendelee na ibada zake, kama ni ibada siku 15, kama ni mwezi, kama ni miezi miwili, kama ni mwaka, kama ni miaka miwili, maadamu hajaona damu yoyote, basi yeye anahesabiwa kwamba yuko ndani ya tohara, kwa sababu tohara haina mpaka wa siku nyingi. Mpaka hapa inshallah tutakomea, na haya tuliyozungumzia Mwenyezi Mungu inshallah ajalie yawe ni yenye tawfik, yatunufaishe leo sisi na majumbani kwetu kuanzia duniani na kesho akhira, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.